Warusi wanaendeleza mashambulizi huko nchini Ukraine. Urusi imefanya shambulio kubwa la anga kwenye mji mkuu wa Ukraine mnamo siku ya leo Jumapili. Mamia ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zilikuwa zikiruka kutoka pande zote zikishambulia Kiev usiku wa kuamkia leo, na ni mbinu mpya ya Urusi ya kuashiria usiku wa pili wa mfululizo wa mashambulizi makali dhidi ya Ukraine. Takribani watu wawili waliuawa akiwemo afisa wa polisi mwenye umri wa miaka 22 ambaye alitajwa na mamlaka kama Maria Ziumaha, na zaidi ya dazeni wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo kulingana na mamlaka. Hata hivyo, imeshuhudiwa kupitia shirika la habari la CNN kuwa mlipuko mkubwa wa moto ambao ulimulika angani usiku kucha, moshi ulijaa hewani na kusababisha harufu inayowaka na kuficha kuonekana katika jiji. Urusi imekuwa ikizidisha mashambulizi yake ya angani dhidi ya Ukraine katika wiki za hivi karibuni, lakini shambulizi la wakati huu linaonekana kuashiria mabadiliko ya mbinu kutoka kwa Moscow. Urusi inadaiwa kurusha ndege zisizokuwa na rubani 400 na makombora 18, yakiwemo makombora 8 ya ballistic na 6, kulingana na chapisho la Telegram kutoka kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky amekiri kwamba wakati huu Urusi imekuwa ikifanya mashambulizi mazito kuelekea maeneo mbalimbali katika taifa hilo. Makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani za Warusi zilikuwa zikiruka katika miinuko tofauti na kushambulia kutoka pande zote, huku baadhi ya ndege zisizokuwa na rubani awali zikipita katika mji mkuu kabla ya kubadili mwelekeo ghafla na kurudi kwa kasi kuelekea mjini, anasema rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Ingawa hapo awali Kiev imekumbwa na mashambulizi kutoka pande nyingi, huku ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zikijaribu kukwepa ulinzi wa anga wa jiji la Kiev. Shambulizi la wakati huu limeshuhudia ndege zisizokuwa na rubani zikirushwa kuelekea mjini, wakati huo huo zikizingira Kiev kabla ya kushambulia. Hili lilifanya kulinda anga ya mji mkuu kuwa changamoto zaidi kwa ulinzi wa anga wa Ukraine. Hata hivyo, jeshi la wanahewa la Ukraine limesema lilifyatua au kulemaza silaha 382 kati ya 415 zilizorushwa na Urusi nchini humo usiku kucha, ikiwa ni pamoja na makombora yote ya ballistic na cruise. Hayo ni mafanikio ya kushangaza kwa kuzingatia ukubwa wa shambulizi hilo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, hasa ikizingatiwa ufikiaji mdogo wa Ukraine katika mfumo wa ulinzi wa anga. Wakazi wamesimama nje ya nyumba zao ambazo zimeharibiwa huko Kiev kufuatia makombora ya Warusi. Hata hivyo, imeelezwa kwamba maeneo mengine ambayo yameharibiwa vibaya ni pamoja na makazi ya raia. Urusi inadaiwa kurusha makombora hayo na kuharibu maeneo mengi huko nchini Ukraine. Kiev ilitumia usiku mwingine bila kulala kwenye makazi, wakisikiliza sauti za kutisha za milipuko na ndege zisizokuwa na rubani zikiruka angani pamoja na makombora mbalimbali ambayo yamekuwa yakirushwa na Warusi. Kwa namna moja ama nyingine, Urusi bado inaendeleza mashambulizi yake na mpango wao ni kuona Ukraine inajisalimisha. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameapa kamwe hataweza kujisalimisha, huku akisubiri silaha nzito kutoka Marekani ambayo rais wa Marekani Donald Trump alitoa ahadi ya kuendelea kuisaidia Ukraine katika vita vinavyoendelea baina ya Warusi na wa Ukraine. Mtazamaji wa The World News, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kinachofanywa na rais wa Marekani Donald Trump ni mwendelezo wa vita hivyo na kwamba vita hivyo vitakuwa vya muda mrefu zaidi, licha ya ujasusi wa Ukraine kusema kwamba huenda kufikia mwishoni mwa mwaka 2025 vita hivyo vikawa vimekamilika, huku kukiwa na mazungumzo yanayoendelea kati ya Urusi na Ukraine ambayo yanafanyika huko Istanbul nchini Uturuki. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.